Ndugu zangu Waislamu, sina budi kuelezea furaha zangu za kina kwa kuweza kufika hapa katika msikiti huu Masjid Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Jangwani, Dar es Salaam. Nadhani kama sikosei itakuwa ni mara yangu ya kwanza kutoa muhadhara hapa. Kwa kweli nafurahi sana, nafurahi sana na uhibbukum fillah. Nimeambiwa hapa nisitoe maneno yoyote na nikitoa hayatazingatiwa, lakini natoa maneno na kusema kwamba mimi ni shekhe wa kiumri, mimi ni mzee wa kiumri, lakini doktor amenishinda kwa ilmu. Doktor Khamis Imam hafidhahullah amenishinda sana, tena tena sana kwa ilmu. Naam, nimemzidi kiumri lakini sio kiilmu. Naam, Abu Abdissalam nimemzidi kiumri lakini si kwa ilmu. Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah nimemzidi kiumri lakini si kwa ilmu. Barakallahu fikum. Nilikusudia muhadhara huu kuelezea kwa ufupi katika khasais za hadha almanhaj alazim, manhaj as-salaf as-salih radiyallahu ta'ala anhum, athabatu ala alhaqi wa adamu at-talawun. Hii ilikuwa ni mada yangu ya leo, athabatu ala alhaq wa adamu at-talawun, kuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika badilika. Lakini nimeonelea nianze kuelezea maudhui fupi ambayo ni atahabu fillah wataakhi fihi, kupendana kwa ajili ya Allah na udugu kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo muhimu sana, jambo la kupendana kwa ajili ya Allah, jambo la udugu kwa ajili ya Allah. Hili ni jambo muhimu sana. Na ndugu zangu Waislamu, dunia yetu na akhira wetu haziwezi kuwa sawasawa isipokuwa kwa jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah. Baada ya kushikamana na kamba ya Allah azza wa jalla, baada ya kushikamana na kamba ya Allah azza wa jalla, kisha kupendana kwa ajili ya Allah. Haitoshi mshikamano peke yake kwa ajili ya Allah, pamoja na kwamba pia na jambo muhimu sana na ni moja katika amri za Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Hii ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub kama yaqulu ulamauna, wal amru yaqtadhi alwujub, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana ila akhir al-aya. Shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljami' kwamba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walishikamana wakafuata amri hii ya Allah azza wa jalla ya kushikamana na kamba ya Allah bila kufarikiana. Hakuna shaka as-salafu salih walifanikiwa kwa sababu ya mshikamano kwa ajili ya Allah na pia kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Allah. Jambo hili liliendelea katika zama za salafu salih mpaka ulipofika mwaka wa 35 baada ya chokochoko za makhawarij na mashia akiwemo Abdullah ibn Saba ibn As-Sauda al-Yahudi. Huyu akafanya chokochoko mpaka ikapelekea kuuawa kwa khalifa watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu mwaka wa 35 min al-Hijra. Pale kukatokea mgongano baina ya salafi salih masahaba. Baada ya miaka mitano tu baada ya ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wanne, pia makhawarij wakafanya chokochoko nyingine za kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Abdurrahman ibn Muljim akamuua khalifa wa nne Uthman ibn Affan mwaka wa 40 min alhijra. Hapo ndipo ikatokea mfarakano kidogo baina ya salafu saleh kutokana na jambo hilo la chokochoko hizo za huyu al-Yahudi Abdullahi ibn Saba na huyu Khariji Abdurrahman ibn Muljim. Lakini masahaba wa salafu saleh walikuwa kitu kimoja kufuatia utekelezaji wa amri hii ya Allah azza wa jalla, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika zama zile za salafu saleh hakukuwepo na mifarakano hii iliyopo sasa hivi, kwa sababu wote walikuwa katika manhaji moja, wote walikuwa katika aqida moja, wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqida yake na manhaji yake. Walidhalik hakukuwepo na jamaatu tabligh, hakukuwepo na ansaru sunna, hakukuwepo na ikhwanul muslimun, hakukuwepo na kikundi chochote kinacholeta mfarakano kwa Waislamu, na ndio maana wakafanikiwa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndugu zangu Waislamu, mshikamano huo waliokuwa nao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ndio ulipelekea kupata futuhati islamia, wakafungua nchi nyingi zisizokuwa za Kiislamu zikawa ni Waislamu kutokana na utekelezaji wao wa amri hii ya Allah azza wa jalla, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo tofauti hii tulionayo sasa hivi, mfarakano tulionao huu unaotokea sasa hivi, wote ni watu wa bid'a ndio walioleta mfarakano huu, masufi na wengineo, kina Jahmiya, kina nani, ndio walioleta mfarakano huu. Lakini salafu saleh hakukuwepo na sufi, hakukuwepo na jahmi wala mu'tazili wala murji'i wala yoyote katika vikundi hivi. Kwa lazima turudi vile walivyokuwa navyo as-salafu saleh ridwanullahi ta'ala alaihim, ndipo tutakapofanikiwa, kama alivyosema Alimamu Malik, imamu dari lhijra, la yasluhu akhiru hadhihi lumma illa bima salaha bihi awwaluha. Umma huu wa mwisho hauwezi kuwa sawasawa, hauwezi ukawa na mafanikio isipokuwa kwa yale ambayo walifanikiwa umma wa mwanzo ambao ni salafu saleh ridwanullahi ta'ala alaihim. Jambo jingine ni hili jambo la kupendana kwa ajili ya Allah na udugu kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu anhum, qala ta'ala fi akhiri surati al-Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad mtume wa Allah, Muhammadur Rasulullah, na wale walio pamoja nao ni wakali kwa makafiri, ni wenye kuhurumiana baina yao. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wale walio pamoja naye masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa ni wakali kwa makafiri, wanahurumiana baina yao na kupendana baina yao. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akawafananisha tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud, mpaka mwisho wa aya hii. Mahallu shahid, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Hizi ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Muhammad sallam na masahaba wake watukufu kwa sababu ya kushikamana katika kamba ya Allah, kwa sababu ya kupendana, kwa sababu ya kuhurumiana, kwa sababu ya kusaidiana, kwa sababu ya kusaidiana. Na hayo yote walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuchukue somo, vipi alikuwa Mtume sallam na masahaba wake, vipi walikuwa wakihurumiana, vipi walikuwa wakipendana, vipi walikuwa wakisaidiana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwamba walikuwa ni wakali kwa makafiri, walikuwa ni wao kwa wao wanahurumiana na kupendana. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutafuata kama hivi walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na Mtume sallam, lazima tutapata mafanikio kama walivyofanikiwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu adui hawezi kuingia, adui hawezi kuingia katika safu zetu, adui hawezi kutudhalilisha, adui hawezi kufanya lolote ikiwa tutashikamana, ikiwa tutapendana, ikiwa tutasaidiana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na Allah azza wa jalla katika Qur'an kwa sifa nyingi. Faqala ta'ala, katika sifa zake za Mtume sallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe kwa viumbe isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Wewe una huruma kwa viumbe vyote. Kwa Mtume sallam alikuwa ni rahma, Mtume sallam alikuwa ni mwenye huruma, alifungua mataifa kwa nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huruma kwa wale anaowafungulia wale makafiri. Kwa sababu ya huruma zake Mtume sallam alifungua miji ile, wakawa Waislamu, wakawa ni watu wa tauhid badala ya kuwa ni watu wa ushirikina. Kwa huruma zake Mtume sallam, ili awanusuru na ili awaokoe na moto wa Jahannam ikiwa watabaki katika ukafiri wake. Aya hii haipingi kwamba Mtume sallam alipigana na makafiri akawaua wengine, wengine wakasilimu. Haipingi rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inabaki pale pale, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Ashahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam au Waislamu wote wanaporudi katika kamba ya Allah wakashikamana na kitabu cha Allah azza wa jalla Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakahurumiana, wakapendana, wakawa kama mwili mmoja kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu watakuwa na ufanisi mkubwa, Waislamu watakuwa na nguvu, hakuna adui yoyote anayeweza kuingia katika safu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa mfano Waislamu wanavyotakiwa wawe, qala almuslim kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mmoja ni kama jengo ambalo mmoja hutia nguvu baadhi yake kutia nguvu nyingine. Jengo ukitoa tofali moja, jengo linakuwa halijakuwa sawa sawa, linaweza likaanguka kwa tofali moja tu lililolitoa. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wapendane, Waislamu wanatakiwa wahurumiane, Waislamu wanatakiwa wasaidiane kama walivyokuwa salafu saleh ridwanullahi ta'ala alayhim. Na ndiyo maana hatutakiwi kutafuta njia yoyote ya kuleta chuki baina yetu. Mtu asitafute jambo lolote kwa ajili ya kutafuta chuki, kwa ajili ya kuwaudhi watu fulani. Muislamu hatakiwi hivyo. Muislamu anatakiwa watu wakiwa kitu kimoja, yeye azidishe mahaba baina yao, atafute kila njia za kuleta mapenzi baina yake na baina ya ndugu yake Muislamu, sio atafute njia ya kufanya ili watu wachukiane, ili watu wakosoane, ili watu wawe na chuki baina yao. Muislamu hatakiwi hivyo.
Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kisawasawa yule ambaye ni mumin kamili ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na mkono wake na mdomo wake, ulimi wake. Hawaudhi Waislamu wenzake kwa mkono wake maandishi, hawaudhi Waislamu wenzake kwa ulimi wake. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kupendana, jambo hili la kuhurumiana, jambo hili la kuheshimiana na kusaidiana haliwezi likapatikana isipokuwa watu wajiepushe na hawa za nafsi. Watu wajiepushe na hawa za nafsi, washikamane na kamba ya Allah kwa pamoja, ili watu wapendane, ili watu wahurumiane. Tutoe hawa za nafsi, tutoe ghurur za nafsi zetu, tutoe chuki za nafsi zetu kwa ndugu zetu, hususan salafiyin. Hususan salafiyin, mtu asiweke chuki kumchukia fulani na fulani au kumchukia fulani kwa sababu moja au nyingine. Ndugu zangu Waislamu, ni hatari, ni hatari, ni aibu, ni aibu kwa salafiyin kwamba kuna watu wanaleta chuki ili wamchukie fulani au achukiwe yeye na watu. Hili jambo kila mmoja anatakiwa ajiweke mbali nalo, si la Kiislamu. Wachana na usalafu, pia si la Kiislamu jambo hilo la kwamba wewe unaleta chokochoko ili kuwaudhi Waislamu wenzako. Hili jambo si la Uislamu kabisa. Kwa salaf as-salafiyun ni zaidi, kila mmoja anatakiwa ajiepushe na kila sababu ambayo itasababisha mfarakano, itasababisha chuki, itasababisha yeye kukasirikiwa na watu au na mmoja katika ndugu zake Waislamu au salafiyin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yakipatikana kwa mtu huyo, mambo matatu yakipatikana kwa mtu, mtu huyo hupata ladha ya imani. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kuwa Allah na mtume wake anawapenda zaidi kuliko vitu vingine visivyokuwa hivyo. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, na kuchukia mtu kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa na ukafiri huo kama anavyochukia kutupwa katika moto. Mahallu shahid, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Moja katika matatu hayo ni kwamba ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah, tunatakiwa tupendane kwa ajili ya Allah. Wa ana uhibbukum fillah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mambo haya matatu mtu anapata ladha ya iman, mtu anapata ladha ya iman, na bila mambo haya kukamilika mtu hawezi akapata ladha ya iman. Na hawa wasiopata ladha ya iman moja kwa moja ni watu ashqiya, ni watu waovu, watu ambao wamenyimwa na kheri zote. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yaqul fahadhihi thalath khisal min a'la khisali al-iman, mambo haya matatu ndiyo mambo ya juu, ndiyo sifa za juu za iman. Faman kammalaha faqad wajada halawata al-iman, mwenye kuyakamilisha mambo haya huyu amepata ladha ya iman, ndiyo amepata tamu ya iman. Falimanu lahu halawa wa ta'am yudhaqu bilqulub, Imani ina utamu, imani ina ladha, ladha inayoonjwa kwa nyoyo. Kama tudhaqu halawatu at-ta'ami wash-sharab, kama inavyopatwa ladha na kuonjwa utamu wa chakula na kinywaji. Bilfami, kwa mdomo. Fa innal iman huwa ghidha'u alqulubi wa quwwatuha. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah yakulu, kwani iman ndiyo chakula cha nyoyo na ndiyo kinachotia nguvu nyoyo. Kama anna at-ta'ama wash-sharaba ghidha'u al-abdani wa quwwatuha, kama ilivyo chakula na kinywaji ndiyo chakula cha miili na ndiyo kinachotia nguvu miili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul, man ahabba insana likaunihi yu'tihi fama ahabba illa al-ata, wa man qala innahu yuhibbu man yu'tihi lillah fahadha kadhibun wa muhal wa zurun min al-qawl. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani anasema anayempenda mtu kwa kuwa anampa kitu, huyu hapendi isipokuwa hicho, anapenda hicho anachopewa. Man ahabba insanan likaunihi yu'tihi fama ahabba illa al-ata, anayempenda mtu kwa kuwa anampa hapendi isipokuwa huko kupewa. Wa man qala innahu yu'tihi yuhibbu man yu'tihi lillah, halafu akasema huyu ananipa kwa ajili ya Allah, fahadha kadhibun wa muhalun wa zurun min alqawl, huu ni urongo wa maneno. Wakadhalik man ahabba insanan likaunihi yansuruhu innama ahabba an-nasra lan nasir, vile vile anayempenda mtu kwa sababu anamnusuru, kwa sababu anamtetea, huyu anapenda huko kutetewa, anapenda kunusuriwa, hampendi huyo mwenye kunusuru. Qala wa hadha kulluhu min ittiba'i alhawa, yote haya yanatokana na kufuata hawa za nafsi. Fa innahu la yuhibbu fi alhaqiqa illa ma yasilu ilayhi man jalaba manfa'a au dafa'a madarra. Asema hampendi kwa uhalisia isipokuwa yule aliyemfikishia hiyo kuleta manufaa au kumzuilia madhara. Fahuwa innama ahabba tilka almanfaa wa dafa'a almadhara, huyu amependa hayo manufaa anayoletewa au amependa hiyo kuzuiliwa madhara, si kwamba amempenda huyo anayemletea hicho kitu au kumzuilia hayo madhara. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi, aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Wako wapi wenye kupendana kwa ajili ya utukufu wangu? Leo nitawafunika kwa kivuli cha arshi yangu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha arshi yangu. Hadha amrun adhim, hili ni jambo kubwa, hili ni jambo kubwa. Lazima kila kijana, lazima kila Muislamu ajipambe na sifa hii ya kuwapenda ndugu zake kwa ajili ya Allah. Na kila Muislamu lazima adiriki makanata alhubbi fillahi azza wa jalla, daraja na manzila ya kumpenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Wa anna lahu inda Allahi hadhihi almanzilata alazima, na ajue kwamba kwa Allah huyu ana daraja kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaita wale wenye kupendana kwa ajili ya Allah mbele ya watu. Aina haulai almutahabuna bijalali, wako wapi hawa wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Annahum yu'adhibuna Allah wa ta'dhimu Allah wa ijlaluhu wa taqdisuhu yadfa'u hadhihi alqulub at-tayyiba an-nayyira al-khayra ila at-tahabbi fi dhati Allahi tabaraka wa ta'ala. Huku kupendana kwa ajili ya Allah na kumuadhimisha Allah jalla wa jalalu, huku kunazuia nyoyo, nyoyo zinakuwa nzuri, nyoyo zinakuwa za kheri, nyoyo zinapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo as-salafi yule ambaye ni ala aljadda, huyu anawapenda wenzake, huyu anawahurumia wenzake, huyu anawasaidia wenzake, Kama mtu bado ana chuki chuki na wenzake, huyu bado hajakuwa ala aljadda. Nawaambia kweli, mtu ambaye bado anawachukia ndugu zake salafiyin bado hajakuwa salafi ala aljadda. As-salafiyu ala aljadda, hawezi kumchukia ndugu yake salafi kwa jambo dogo, kwa jambo ambalo halina hata sababu, biatfahil asbab. Unamchukia mwenzako kwa sababu ndogo, hata sababu ya kumchukia. Kwa hiyo as-salafi ala aljadda anatakiwa ajipambe na sifa ya kuwapenda wenzake salafiyin bila kuwachukia hata mmoja katika wao. Ndugu zangu Waislamu, nina maudhui nyingine na nataka kuacha maudhui hii nende kwa maudhui nyingine. Kama nilivyosema, nilikuwa niweke maudhui moja tu, athabatu ala alhaqi wa adamu talawun, lakini nimeona kuna haja ndugu zangu, mara kwa mara kuhimizana jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah. Mara kwa mara kuna haja ya kuelezeana na kunasihiana jambo hili la kupendana kwa ajili ya Allah, sababu bado kuna watu katika safu yetu, bado kuna watu katika sisi ndugu zetu, bado kuna watu ndugu zetu salafiyin bado wanachuki na wenzao, bado wanachuki na wenzao. Kwa hii nasaha kwangu na nasaha kwenu na nasaha ya kila salafi ambaye hajahudhuria katika muhadhara huu, tunampa nasaha kwamba arudi nyuma, arudi kwa maamrisho ya Allah na mtume wake, kufuata maelekezo na miongozo ya Allah na mtume wake, kupendana kwa ajili ya Allah, kuhurumiana kwa ajili ya Allah na kusaidiana kwa ajili ya Allah, na kujiepusha na sifa ya chuki na kuwachukia wenzake na kuwaudhi wenzake. Maudhui ya pili ambayo ilikuwa ndiyo msingi wa muhadhara huu, athabatu ala alhaqi wa adamu talawun, kuwa na thabati juu ya haki, kuwa na msimamo juu ya haki na kutobadilika badilika. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa ala aljami anna dina alislama dinu alhaq, dini ya Uislamu ni dini ya haki. Waislamu ni watu wa haki, Waislamu ni watu wa haki, wanatakiwa waitafute haki popote ilipo na waitekeleze haki popote ilipo na washikamane na haki popote ilipo, wasiiwache haki, kwa sababu kuiwacha haki moja kwa moja unakwenda katika batil. Ukiiwacha haki moja kwa moja unakwenda katika batil, ambapo batil siyo sifa ya Muislamu. Muislamu dini yake ni ya haki, Muislamu ni mtu wa haki, anatakiwa ashikamane na haki, asiiachie haki hata sekunde moja, kwa sababu akiiwacha haki ibtala Allahu alayhi bilbatil, Allah anamuonja kwa batil, moja kwa moja anakwenda kwenye batil. Idhan, katika sifa za manhaji hii ya salafu salih, thabatu ahlihi ala alhaqi wa adamu talawun, kuwa na thabati watu wake, watu wa manhaji hii wanakuwa na thabati juu ya haki na kutobadilika badilika, kinyume cha ahlul ahwai wal bid'a, kinyume cha watu wa bid'a, wao wanabadilika badilika, leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, jioni anakuwa hivi, asubuhi anakuwa hivi. Kwa sababu gani? Ni ahlul ahwai wal bid'a. Wama yazalu yataqallab maa al-arai wal ahwa, mtu wa bid'a anaendelea kubadilika badilika kwa sababu ya zile ahwa na bid'a. La yathbutu ala shay, hawi na thabati juu ya jambo fulani, liannahu la shay'a thabitun indahu. Mtu wa bid'a hakuna jambo linalothubutu kwake. Leo shekhe wake akisema hivi na yeye anafanya hivi, leo shekhe wake akisema soma burda, kesho anasoma burda, kesho fanya hivi anafanya hivi. Wanafuata mashekhe wao. La yathbutuna ala alhaqi, hawana thabati juu ya haki. Amma ahlu sunna fa indahum alkitab wassunna, ahlu sunna wana kitabu na sunna bifahmi salafi lumma. Hii ndiyo haki aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma, inna adh-dhalalata kulla adh-dhalala, Au inna dhalala, wa fi riwaya haqqa dhalala, an ta'rifa ma kunta tunkiruh, an ta'rifa ma kunta tunkir au tunkira ma kunta ta'rif. Inna dhalala haqqa dhalal, upotevu na uhalisia wa upotevu ni kulikanusha jambo ulikuwa ukilijua au ukalijua jambo ambalo ulikuwa unalikanusha. Wa iyyaka wattalawuna fi dini llah, tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Fadinu llahi wahid, kwani dini ya Allah ni moja. Inna dhalala haqqa dhalala, wa fi riwaya inna dhalalata kulla dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir au tunkira ma kunta ta'rif. Wa iyyaka wattalawuna fi dini llah fadinu llahi wahid. Kubadilika badilika, leo uko hivi, leo uko hivi. Jana ulikuwa ukisema kunyoa ndevu ni haramu, leo unanyoa ndevu. Jana ulikuwa ukisema Sheikh Rabi ndio hamilu liwai aljarh wa ta'dil, leo Sheikh Rabi hafai, amekuwa mtu mzima, ni mukhtalit, maneno yake yazingatii. Hadha talawun, hadha huwa talawun. Wa iyyaka wattalawun fi dini llah, tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Fadinu llahi wahid, dini ya Allah ni moja, haina mabadiliko badiliko. Wa Mughira an Ibrahim qal kanu yakrahuna at-talawuna fi ddin, as-salaf walikuwa wakichukia kubadilika badilika katika dini. Waqal kanu yarawna at-talawuna fi ddin min shakki alqulubi fi llah, as-salaf walikuwa wakiona kubadilika badilika katika dini ni katika shaka za moyo, kumtilia shaka Allah azza wa jalla. Hii dini ni ya Allah, haiwezekani, haitakikani muislamu kutia shaka sala lolote katika masala ya dini hii, haitakikani, sababu ni kumtilia shaka Allah azza wa jalla katika dini yake. Wa an Malik qal addau al-udhal at-tanaqulu fi ddin, ugonjwa mkubwa sana ni hii kubadilika badilika katika dini. Addau al-udhal at-tanaqulu fi ddin, ugonjwa mkubwa sana ni kubadilika badilika katika dini. Wa an Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi annahu suila ma alamatu al-khidlan qala an yastaqbiha ar-rajulu ma kana yastahsin wa yastahsina ma kana qabiha. Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi anaulizwa nini alama ya mtu kukoseshwa nusra? Qal an yastaqbiha ar-rajulu ma kana yastahsin, ni kuliona baya mtu jambo ambalo alikuwa akiliona zuri. Jambo ulikuwa ukiliona zuri, sasa unaliona baya. Wayastahsina ma kana qabiha, na kuliona zuri jambo lililokuwa baya. Jambo lililokuwa baya wewe aliona zuri, jambo lile zuri wewe aliona baya. Haya ni mambo ya watu wa hawa na bid'a. Watu wa bid'a ndio wanaogeuza geuza mambo. Sunna wao kwao ndio bid'a, bid'a kwao ndio sunna. Wanabadilisha badilisha, wanafanya kinyume cha ilivyo sawa, wanafanya kinyume cha uhalisia. Hiyo ni hali ya watu wa bid'a. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawapa thabati, anawapa thabati wale walioamini kwa maneno thabiti hapa katika maisha ya duniani na huko akhira, na anawapoteza Allah madhalim, na Allah anafanya anavyotaka. Alimamu Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake anasema, yukhbiru ta'ala annahu yuthabbitu ibadahu almu'minin ay alladhina qamu bima alayhim min al-iman al-qalbi at-tam alladhi yastalzimu a'mal al-jawarih wa yuthmiruha fayuthabbituhum Allahu fil hayati ad-dunya 'inda wurudi ash-shubuhati bilhidayati ila al-yaqin wa 'inda 'urudi ash-shahawat bil-iradati al-jazima ala taqdimi ma yuhibbuhu Allah ala hawa an-nafsi wa muradiha. Al-Imam Sa'di rahimahullah anasema Allah azza wa jalla anaelezea katika aya hii kwamba atawapa thabati wale waja wake waumini ambao wana imani ya moyoni ya kamili, imani kamili ya moyoni, imani ambayo inalazim kufanya amali za viungo na kuzalisha amali za viungo. Allah atawapa thabati hapa katika maisha ya duniani. Zinapokuja shubha, anawapa hidaya ya yaqin, kuwa na uhakini, kuwa na uhakika. Zinapozuka shahawati, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa thabati ya iradati aljazima, kutanguliza anaoyapenda Allah azza wa jalla kuliko hawa za nafsi na muradi wa nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anavyowatunuku waumini hapa katika dunia. Wa fil akhirah inda almaut bithabati ala ad-din alislami wal khatimati alhasana. Na katika akhira Allah azza wa jalla anawapa thabati tena waumini waliokuwa na thabati juu ya dini ya Uislamu, wawe na khatima nzuri, wawe na mwisho mzuri. Wa fil qabri, pia anawapa thabati katika kabri, inda suali almalakain liljawabi sahih, wakati wa kuulizwa na malaika wawili anawapa thabati ya kuwapa majawabu sahihi watakao wajibu malaika hao. Anapoulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk, Allah azza wa jalla huwapa hidaya ya majawabu sahihi, bi an yaqula almu'min Allahu rabbi walislamu dini wa Muhammadun nabii. Majawabu sahihi pale katika kabri anavyowapa thabati Allah azza wa jalla wale walioamini. Wayudhillu Allahu adh-dhalimina 'ani as-sawab fi dunya wal akhirah, Allah anawapoteza madhalim na usawa, anawapoteza makafir na njia iliyo sawa hapa duniani na akhira. Wama dhalamahumullah walakin dhalamu anfusahum, Allah hajawadhulumu isipokuwa wao wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hakadha tafsiru As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, yuthabbitu Allahu alladhina amanu